Block farming najua ina wadau wengine, lakini nyie ndio wa kwanza kuihubiria ndani ya halmashauri, ndani ya wilaya zenu. Msijiweke kando, angalieni kipi kinawezekana. Na ukikuta block farming imekaa vizuri, unapenda kwanza, inaleta hata mandhari nzuri. Lakini sasa hivi unakuta kashamba kingine kako pale, kingine kako pale, hapa pori. Bana, tukajiratibu. Na tuna bahati nzuri ndani ya mkoa wetu. Tuna bahati nzuri ya kuwa na mashamba makubwa ambayo yanawezekana kabisa baadaye ya shamba fulani kulima kila mtu anavyotaka. Hapana, hili lazima tu discourage. Kama shamba fulani linafaa kwa kitu fulani kwa mwaka huo, turatibu block farming ifanyike katika shamba lile. Nataka msimu ujao nione haya yakitokea. Yasipotokea tujue wewe mpiga kelele za namna gani mpaka ikashindikana. Lakini najua viongozi wa ngazi zote, wa kiserikali, wa kisiasa, hili wanaliunga mkono, isipokuwa linakosa utaalamu wenu. Kawekeni utaalamu wenu kuliwezesha hili. Hii. Lakini kingine ambacho ningependa nikiseme wakati nafungua hapa ni kuimarisha huduma za ugani katika mkoa wetu. So leo ninaongea na nyewe wakuu wa idara za kilimo. Hii limekuwa likisemwa semwa sana kama wakati mwingine katika maeneo mengine hamuendi vizuri, hamuwafikii wakulima ipasavyo. Sasa whether wewe hapo mkuu wa idara hapo halmashauri huwafikii vizuri, huwatumii wenzako huko chini vizuri. Sasa kwa nini tuko pale sasa? Kwa sababu mko pale tumeitwa wataalamu, maana yake kilimo kinawategemea nyie. Mkulima anapata utaalamu kupitia nyie, kupitia huduma za ugani. Kama hatufanyi maana yake ni nini? Maana yake wakulima wataendelea kulima kwa kiujima ujima muda wote. Nataka naye mkoa wa Morogoro nyewe wataalamu muonyeshe uwepo wenu. Na kuonekana uwepo wenu ni jinsi namna gani wananchi wa mkoa wa Morogoro wanavyolima kwa kilimo cha kisasa. Mimi wanasikitika sana sehemu ambayo unakwenda unakuta mtu amelima, anasema kwa kupatura, yani mtu hata halimi hata kwa trekta, halimi hata kwa jembe la mkono ile kuanzisha, anachoma moto, anapanda mahindi. Maana yake hapa hakuna huduma ya ugani ya kutambua mapema kwamba hapa tuna madhara fulani tukabiliane nayo. Hii hapana. Hii inaonyesha kwamba we are not, we less concerned. Sasa unapokaa kwenye eneo mimea yako inasumbuliwa na visumbufu, halafu upo hata taarifa hutoi, jamani inasumbuliwa hivi, watu hawajui viuatilifu vya kutumia, upo. Maana ya wewe kuwepo pale ni nini sasa? Wataalamu tujiheshimishe kwa kuitumia elimu yetu kuwaelimisha wakulima wetu. Elimu yako haitakuwa na maana, elimu yako ya kilimo haitakuwa na maana kama haiwafikii wakulima na ikawabadilisha.
Tuko hapa Morogoro kwa ajili ya kujenga uwezo kwa wataalamu, hasa kwa ajili ya visumbufu hivi vamizi au visumbufu vinaotokea sasa hivi. Kwa mfano ni nzige wa jangwani ambaye ametokea nchini, hata kama mikoa ya huku hawajapata hiyo adha, lakini tunasema kwamba kwa sababu mtaalamu hana mipaka, anaweza muda wote akaingia kwenye task force ya nchi kwa ajili ya kudhibiti janga hili la nzige wa jangwani. Kwa hiyo tumekuja na sampuli za nzige wa jangwani na panzi wengine ili mtaalamu aweze kutofautisha, sije ikatokea baadaye aseme kwamba sije ikatokea baadaye mtaalamu aseme kwamba kuna nzige, kumbe ni panzi wa kawaida. Kwa hiyo wataona sampuli na watajua jinsi ya kutofautisha na hali ya hewa gani ambayo inamsaidia nzige kustawi vizuri na aina gani ya viuatilifu atakiwa atumie, lakini je, wakati gani atakiwa atumie, itumike ndege kupulizia, itumike hizi za kutumia mota au zinaitwa motorized sprayer, au atumie pampu ya mgongoni. Zote hizo tutawapa uelewa, lakini pia hatutaacha kuwaeleza kuhusiana na viwavi jeshi vamizi, hatutaacha kuwaeleza kuhusiana na kantangaze, mdudu ambaye anakula nyanya sana, ili waendelee kupata uelewa, kwa sababu miaka ya nyuma tulikuwa tunawaeleza kuhusu viwavi jeshi vamizi, lakini kadiri miaka ilivyozidi kuendelea tumeendelea kufanya utafiti na tumeona kwamba mkulima anapaswa kupulizia mara moja au mara mbili tu.
Ndio kwenye shamba lake la mahindi, kwa sababu mahindi sio zao la kupulizia mara nyingi kama mboga mboga au mazao ya bustani. Kwa hiyo mara moja au mara mbili. Hiyo ndio tunachotaka kuwaelekeza maafisa kilimo. Block farming ni kitu kizuri, hasa unakuwa na eneo ambalo mna nguvu yenu mnaipeleka kwa pamoja. Inapofika wakati wa kutumia pembejeo, wakati hata wa kuomba msaada, kwa mfano imetokea viwavi jeshi, unapoambiwa kwamba je, mna eneo kiasi gani, kama shamba moja liko kule, shamba lingine liko kule, shamba lingine, je, tuwape viuatilifu kiasi gani kama wizara ikitaka kuwapa, mpaka mje mcoordinate ni ngumu. Lakini kama ikiwa ni sehemu uwanda mmoja, ni rahisi kucoordinate kuanzia matumizi ya mbolea, matumizi ya viuatilifu na hata mbegu, ni rahisi kuorganize kwa pamoja. Kwa hiyo inakuwa ni strategic, inasaidia kwenye kumove kwa pamoja.
Hali ya visumbufu kwa wilaya ya Mvomero kwa kweli wamekuwa ni tishio, hasa kwelea kwelea. Kwa sasa tunaongelea habari ya ndege waharibifu kwelea kwelea ambao wanaharibu mazao ya mpunga, na uharibifu mkubwa huwa unatokea wakati ule ambao mpunga unafikia katika hatua ile ya maziwa au tunaita milk stage. Kwa halmashauri ya wilaya ya Mvomero pia imejipanga kwamba kuanzia miezi ya Mei, Aprili huwaga tunafanya zoezi la kuangamiza ndege hao waharibifu. Mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa, ndege iko kule, yani helikopta iko kwenye maeneo husika ambayo yanalimwa mpunga kwa ajili ya kuwa control hao ndege waharibifu. Pia tuna majanga ya viwavi jeshi vamizi ambao nao ni tatizo kwenye mazao hasa ya mahindi. Wakulima wanasumbuliwa sana na viwavi jeshi vamizi, lakini kama halmashauri sisi tumejipanga kutoa elimu kuhusu wakulima waweze kujitahidi kuwazuia, kama sio kuwazuia ni na kuwaangamiza hao ndege nani viwavi jeshi vamizi, kwa sababu madawa mengi yanapatikana kwenye maduka yetu ambayo yako maduka ya pembejeo, dawa mbalimbali zinazuia au viwavi jeshi vamizi. Kwa hiyo tunawafundisha wananchi wetu kwamba wasisubiri tu serikali kwamba iwaletee dawa kwa ajili ya kuwazuia au viwavi jeshi vamizi. Viwavi jeshi vamizi huwezi ukalinganisha na panya au ukalinganisha na kwelea kwelea, kwa sababu kwelea kwelea hili ni zoezi la kitaifa, sio mwananchi mmoja mmoja anaweza akaenda kuangamiza au kwelea kwelea. Na pia wakulima tuendelea kuwaelimisha kwamba kwelea kwelea sio kwamba wana ndege inapokuja kuzuia au kwelea kwelea sio kwamba wanaenda kupuliza kwenye mashamba, lakini wana ndege nani udhibiti unafanyika kuangalia sehemu ambazo malalo yapo. Kwa hiyo tunawazuia wale ndege, tunawaangamiza hao ndege waharibifu kufuata malalo. Lakini tunapata changamoto, wakulima wanasema mimi shambani kwangu hawajapulizia. Kwa hiyo kuzuia wale ndege au kuangamiza sio tunaenda kwenye mashamba, tunawafuata kwenye malalo kule wanakoenda kulala wale ndege, ndipo sumu inapopuliziwa kule.